Makali yanachoma moyo wangu, tulia.
Mke wangu, jaribu kuwa na subira. Ipo siku Mungu atatujali, tutapata.
Mungu yupi huyo? Huyo Mungu anayetaka wewe kila siku ukose hela, kwamba huyo Mungu amekuwa ni wakwako peke yako, watu wengine anawajalia pesa, wewe unakosa pesa. Kinachotakiwa hapa zipatikane mboga mubadala tofauti na hizo dagaa zako na mboga za majani. Huyo Mungu unayekaa unamshirikisha mambo yako, hutaki kufanya shughuli tukabadilisha mboga, si sawa. Nasema hivi leo pasipobadilika mboga, aidha hizo nyama ya ng'ombe ama kuku, hapa leo hapalaliki. Sijui utakuwa umenielewa.
Oh, fedhea, maneno yako ni makali yanachoma moyo wangu. Tuliahidiana kupendana iwe shida au raha, sasa kisa kipato.
Oa.
Oh, boy.
Vipi hapo?
Kama kawa.
Sana.
Unyama mwingi.
Sema nini mwanangu? Kwa mwanangu, hivi mazingira haya hapa naweza nikapata sadari, tunajua ile alosto mimi sielewi.
Unatumiaga mwanangu?
Sio vitu vyetu mwanangu.
Ah, mwanangu hapa itakuwa vigumu sana mwanangu.
Saidie mwanangu alosto, hapa mimi sielewi. Sielewi mwanangu, sielewi.
Hapa hautanichomesha mwanangu.
Hapana mwanangu, nielewe basi mwanangu, mimi arosto sielewi.
Miongoni mwa watu naowachukia hapa duniani, namba moja ni wewe. Na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuzuia pumzi, ningekuzuia pumzi yako mara moja.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikunyima uwezo huo kwa sababu alilijua hilo.
Kama
Alafu jamaa tumekutana haraka haraka, sijakusoma unajua. Watu wanakujaga napigwa kama za hivyo hivyo.
hapo mimi ni muuni, mimi ni muuni. Kwani ningekuwaga nafanya hivyo, si ningekuwa bosi saa hizi mwanangu? Kuchomesha wewe inafaidika na nini? Kwa mwanangu mimi nisaidie. Nielekeze tu sadari alipo ile, mimi nikachukue vitu.
Kwenye ile pabu ya jana ile.
Naam.
Kwa nyuma kule. Kwenye ule mlango wa kutokea hivi. Kuna nyumba mmoja anakaa mama mmoja hivi. Nyumba yani kutoka kwa yule mama. Ile pabu sipo hivi kwa kule nyuma kule.
Ya, nakumbuka.
Kule. Kuna nyumba ya kwanza anaishi mama mmoja hivi.
Ukiwa unaelekea upande gani sasa hapo?
Yaani ukizunguka kwenye ile pub kuna mlango wa kutokea.
Hivi nyuma kwa nyuma.
Kule nyuma.
Ah.
Kuna nyumba ya kwanza kuna mama, ya pili. Kama ya pili ya tatu. Yupo blaza mmoja hivi.
Labda tu nikwambie shemeji, hukufaa kabisa kuwa mwanamke wewe.
Kwa hiyo
Vitabu vya dini vinasema mume ampende mkewe na mkewe amheshimu mwanaume. Sasa kwa nini shemeji wewe huvifanyi hivyo? Eh? Unavyovifanya wewe ni kumdhalilisha rafiki yangu, eh? Kumtukana, kumsimanga. Ndio mapenzi gani hayo shemeji? Yaani unamfanya muda wote awe na mawazo, eh? Yaani anashindwa yani hata kuwaza mambo mengine.
naomba ukakae na rafiki yako umwambie atafute pesa. Siku hizi heshima pesa, shikamoo makelele. Umenielewa we baba wewe?
Tatizo lolote likimkuta huyo lazima liniume.
Ikuume, na kama inakuuma sana, kwa taarifa yako, oa na sio kufuatilia maisha ya wenzako tu.
Yo blaza labda anaweza akawa yupoje obisi.
Ana kama vile malasta rasta hivi. Amefunga hapo kitambaa.
Kichwani kichwani yani.
Ila uende vizuri mwanangu.
Baridi mwanangu, wewe usiwaze.
Yule kinkilikaa au vipi?
Yaani wewe usiwaze. Baridi.
Wewe kama unabaki hapa, wewe baki. Mimi naenda zangu kazini. Ushaelewa? Kwa sababu nishakuelekeza kitambo sana, lakini hutaki kunielewa. Mbona unang'ang'ania?
Nakufuata huko huko. Tunaenda wote na kurudi tutarudi wote. Siendi sehemu yoyote.
Nitakukuta jioni. Nimependa ya kubaki hapa. Kama swala la kupotezana muda tumeshapotezana wote.
Sikuelewi.
Kwani mimi muda wangu hujanipotezea?
Nimekupotezea nini we mwanaume? Eh? Kwani mimi ulishawahi kuniambia kuhusu kuniona nikakataa? Si wewe mwenyewe tu waga unitaki.
Na ndio nimekwambia nafasi hiyo baadaye. Yaani mimi sina nafasi hiyo ya kuoa.
Na mimi nimeshakwambia kwamba tunaenda wote.
Ah, jamani. Aisee, kwa kweli jana nililewa. Nililewa yani sana.
Wewe ni halali ulewe.
Kwa nini?
Bia moja kiwembe.
Analewa.
Sasa kwani wewe ulikunywa kiasi gani?
Ile baluni mimi niliyokuwa na mimina kwenye kale kakopo ka energy haifanya kama vile nakunywa energy.
Alikuwa nyanga nyanga, alikuwa elewi. Wewe muulize ilikuwa ni nani?
Ni muda gani unajua tulikuwa?
Hivi tumetoka saa ngapi hapo?
Yaani kwanza hata kuamka kwenyewe nimeamka saa 4. Sasa najiuliza sasa sijui inakuwaje. Lakini kwa bahati nzuri nimekutana na dili.
Mbona mchongo mpya vipi?
Hey.
Tupe location.
Na nikasema hivi, hili dili hili siliachi kwa sababu hata jana nilimaliza hela kabisa. Mimi nilimaliza hela. Nikasema hili dili siliachi. Ngoja niende kwa washua.
Sema nini? Akili yetu haina akili mimi ninavyofikiria.
Kwa nini?
Unajua jana mimi sielewi kwa tulilewalewaje. Na iliyakuwa hela tunapata hadi wakati mgumu sana. Unajua mazingira ni magumu sana tulionayo.
Hivi wazee, mshua yupo wapi kwanza?
Bigi.
Ah.
Big.
Yule bonge.
Bigi bana, unajua Bigi hapo. Upande mwingine anazingua. Unajua yule mke wake kishamvunja mabawa yule aruki yule. Na hata hivyo sisi ndio tunampa company sana. Tukisema tumwachalize yule, mji una nani? Wanavunja mji kabisa. Sababu yule mke wake yule anampanga sana.
Au yule mwanamke ana mtu mwingine? Maana wanawake ukiona mwanamke ana mdomo wa hivyo.
Hapana. Hilo siliafikiri.
Unajua kiwembe, inatakiwa Bigi tumtoe siku moja tuende naye pub. Yule haki yake hata ya ndoa nyumbani haipati.
Yaani kwa hilo mimi sina imani nalo kabisa.
Lakini sio kwa yule mwanamke. Umeona? Yule mwanamke anafanya mpaka mume wake anakuwa anatoka kwenye barabara. Yaani yule mwanamke anamforce sana Bigi, ndio maana Bigi atulii. Umeona? Hivyo kumbuka madili gani tumepiga, tumekula naye hata mgawani. La tunazopitia mtaani. Lini Bigi umemwona tuko naye? Chochote atakachopata lazima ampelekee mume wake, lakini mke wake haliziki. Umeona? Atakachopata jamaa lazima afikishe kwa mwanamke. Lakini mwanamke haliziki. Hivi kweli una mke wako, mnaaminiana, unapiga deal, unampelekea chochote kitu, anafika hata nani? Mimi mwanangu, mimi naongana na jamaa, yule mwanamke nahisi kuna upande wa pili ambapo anapewa kiburi.